Baraza la Madiwani limeridhia, limejadili na kuridhia bajeti ya mwaka ujao wa fedha 21/22 yenye thamani ya shilingi bilioni 30.4, na katika hizo karibu bilioni 5 itakwenda kwenye miradi ya maendeleo, na kipaumbele kikubwa cha mwaka ujao ni kuhusu elimu. Tutajikita zaidi elimu, katika elimu. Kwa hiyo fedha hizi zote karibu zitakwenda kwenye elimu, na baraza la madiwani limeazimia kwamba sisi hatutataka kuona tunahangaika mwishoni kuhusu kutafuta madawati wala kutafuta kujenga madarasa. Wananchi wenyewe na halmashauri tutajenga kuanzia Januari hii, tutaanzisha miradi hii ili ifikapo mwisho wa mwaka tutakuwa tumesha kamilisha. Na kubwa zaidi katika hizi, serikali itakuwa ni kuchangia hizo nguvu za wananchi. Kwa hiyo tukienda hivi, tuna matumaini kwamba mwakani katika masuala ya elimu, aidha madawati ama upungufu madarasa utakuwa sio kubwa katika halmashauri yetu. Pia moja mitatu, lakini wote tunajua yako maelekezo ya kisera. Kwa mfano katika bajeti hii asilimia 10 yake lazima iende kwa wanawake, vijana na wenzetu wenye ulemavu. Kwa hiyo pia halmashauri imetenga katika bajeti inayokuja karibu shilingi milioni 183 kwa ajili ya kuweza kutimiza masharti hayo ya kisera, na tumejipanga kama ambavyo mwaka huu tunaendelea nao, pia tumetimiza hilo mpaka nusu mwaka tumetoa kiasi ambacho kinahitajika katika uchangiaji wa asilimia hiyo 10. Tuko kwenye mpango wa ukarabati wetu wa stendi. Kama unafahamu mazingira pale stendi kwa sasa sio mazuri, lakini kwenye bajeti hii tumeweka takriban milioni 25 ambazo zitatusaidia katika kuanzisha ile stendi. Kwa mwishoni mwaka huu tutaanzisha, lakini mwaka ujao wa fedha tutakamilisha kabisa. Na sisi kama wataalamu tumekaa na tumeona tutafanya kazi hiyo kwa haraka sana kukamilisha jambo hili ambalo pia ni hitaji la wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Nalo kubwa. Sisi kama halmashauri tulianza na mikakati ya utengenezaji madarasa mapema kushirikiana na wananchi wetu. Sisi tulianza mwezi wa 9, wa 8 hadi wa 9 mwaka jana. Tulianza hizo kwa kujitolea, na kama unafahamu sisi tuna rasilimali kubwa ya mbao, kwa maana ya miti ya mbao. Kwa tumetumia mamlaka tulionayo, vijiji, kata na sisi wenyewe kwa kutumia kamati tulizonazo tumekata miti na tumetengeneza madawati. Kwa tunavyozungumza hivi hatuna changamoto kubwa ya madawati. Na bado halmashauri kwa kutumia fedha zake za ndani mwezi wa 11 mwaka jana alitengeneza madawati 400 kwa upande wa shule za msingi, lakini pia viti na meza 200 kwa upande wa sekondari. Lakini bado pia tumetengeneza pia madawati takriban 400 yameshatengenezwa na yamegaiwa.